Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Tetesi za usajili zinaendelea na tayari vilabu vipo sokoni kwa ajili ya kunasa masajili mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusuka vikosi vyao kuelekea msimu ujao wa 2024 2025. Yanga wapo sokoni, lakini pia Simba wapo sokoni ili waweze kurejesha makali yake ambayo yalipotea kwa miaka ya hivi karibuni. Hivyo klabu ya Simba ipo kwenye msitu kuhakikisha wananasa saini za wachezaji mahiri ambao wataenda kukitumikia kikosi hicho. Lakini ukiachana na hayo, kuna baadhi ya nyota wa klabu ya Simba ambao wanaondoka baada ya kutamatika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia kuna baadhi ya nyota tayari wameshaanza kuondoka klabuni hapo kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Kwa taarifa za kuaminika ni kwamba Henock Inonga kawaga rasmi na kuondoka kuelekea nchini Ufaransa ambako inaelezwa amepata dili huko. Ameondoka leo kuelekea Ufaransa na familia yake, lakini pia na vitu ambavyo alikuwa navyo hapa nchini. Hivyo Inonga sio mchezaji tena wa klabu ya Simba, kaondoka leo na kwenda Ufaransa kwa ajili ya kutafuta malisho sehemu nyingine. Lakini pia kuna taarifa ya Clatous Chota Chama ambaye naye hajafanya mazungumzo licha ya mkataba wake kutamatika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo inaelezwa kuna baadhi ya vilabu vishaanza kummendea nyota huyo wa klabu ya Simba. Lakini pia na Kibu Dennis ambaye alizua gumzo kwa siku za hivi karibuni kuhusu usajili wake kubaki Simba, lakini pia na vilabu ambavyo vinamhitaji mchezaji huyo machachari wa klabu ya Simba, naye inaelezwa bado mazungumzo hayajakaa sawa na mabosi yao wa klabu ya Simba Sports Club. Je, wachezaji hao wakiondoka, Simba itakuwa na makali kama Simba ya miaka ya hivi karibuni au ndo vile itaendelea kuteseka? Je, masajili ambayo watayasajili kwa msimu ujao yataleta maana katika klabu hiyo na kuweza kutoa makombe ambayo yamemisiwa na mashabiki, lakini pia wachezaji, viongozi wa klabu hiyo ambayo imekuwa na wakati mgumu kwa siku za hivi karibuni, imekuwa ikifanya vibaya katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia na michezo mingine imekuwa hairidhishwi na baadhi ya mashabiki ambao wameikatia tamaa timu hiyo ambayo inateseka kwa hivi sasa. Hivyo ipo sokoni, ipo kwenye machimbo kuhakikisha inanasa wachezaji hatari ambao wataenda kuipa furaha jezi nyekundu na nyeupe ndani ya Msimbazi msimu ujao. Tupia maoni yako, kuondoka kwa Inonga nini hasa kitaathirika pale nyuma eneo la ulinzi? Kumbukwe kumekuwa na shida, Simba inaruhusu sana mabao inapokutana na timu nyingine, hivyo kuna hatari pale nyuma. Hivyo Inonga anaondoka, nani hasa kumrithi Inonga? Salia hapa hapa, yote nitakusogezea hapa. Usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.